So ladies and gentlemen, nadhani hili litakuwa kama funzo especially kwa wale ambao wanapenda sana kutumatuma, especially wakishasikia mwenzao anasafiri anaenda zao nyumbani. Either wewe iwe ni mwanamke ama mwanamume, lakini ukiona mke mwenzako ama mme mwenzako yasafiri yarudi zake nyumbani na wewe uko nje, yani mwafanyakazi nyote nje ya nchi, na kwa sababu let's take example of hii story ambayo nataka kukuelezea, kwa sababu pia mimi si story ambayo naijua, japo ni story ambayo nimepewa na bana. Ni hivi, kuna huyu jamaa ambaye alikuwa anasafiri na zake nyumbani kutoka Qatar 974, na kwa sababu ameoa ndani ya Mombasa, ashaoa, ako na mke wake na mke wake ako na mtoto mmoja, na kwa sababu Idi kama tunavyojua inakuja karibuni, Idi itakuwa mwezi wa tatu kama sikosei, of which huyu jamaa akaona si mbaya, akanunulia bibi yake na mtoto wake nguo za Idi ili azipeane kwa rafiki yake ambaye asafiri yuenda zake Kenya, na kwa sababu yeye mwenyewe yuenda zake mwezi wa nane, akaona atachelewa baada, instead akaona kamzigo ambako ni kilo 2 tu, yani nguo za mtoto na nguo za mama na mafuta, mwenyewe alikuwa anasema nunua mafuta ya mtoto, akaona ampe rafiki yake ili ende nayo kule. Na kiukweli kabisa kile kitu ambacho kimetokea ni kitu ambacho kinafaa kikuwe funzo kwangu mimi na kwa wewe mtazamaji. So the thing, this is what happened. Huyu jamaa bana ambaye alipewa huu mzigo alipokea vizuri sana na akaenda vizuri mpaka nyumbani, akashuka siku ya kwanza, siku ya pili yake ndo akamshtua huyu jamaa akamwambia, basi mshtue wife yako akuje sehemu fulani ili nije nimpe mzigo wake kwa sababu mimi niko hapa. Lakini alipojaribu kumshtua mke wake hiyo time alimpata mke wake alipofika pale ambapo huyu jamaa alikuwa ameambiwa ataenda mpata, kwa sababu ilikuwa it is a public area na hakutaka afikirie vibaya kuhusiana na mke wake. Alipofika pale mke wake alimwambia huyu jamaa kwamba simuoni huyu jamaa amevaa nguo gani ama yuko upande gani. So huyu mwenye Qatar akampigia yule beshte yake na kumwambia, oh bana, mke wangu amefika. Alikuwa ni kama wanaojua Bamburi, mwisho mwisho Bamburi. Akamwambia mke wangu amefika mwisho Bamburi, uko wapi? Mbona sikuoni? Mbona huonekani? Sijui nani. Jamaa akamwambia, ah, nimepata emergency, lakini wewe mwachie namba yako wife yako, akishanivutia kesho utapata, kesho utapatana. Jamaa kiukweli akaona ah, huyu ni mshikaji wangu, tuishi kwenye room moja, so there's nothing hapa ambayo ita happen, na ni ma security tu jamaa Qatar. So jamaa akamwachia tu mke namba mke wake, akachukua namba ya huyu jamaa akampa mke wake, akamwambia kesho ikifika kesho saa 4 mshtue huyu jamaa, mtapangana muonane, mpange venye mtaonana. Na kwa sababu jamaa alikuwa hajatokea mbali sana kutoka huyu jamaa alikuwa mke wake hajatokea mbali na ile sehemu ambayo alikuwa mpangana waonane wawili, akaona it's not a big issue. So wakaamua in a way that wapatane the following day. Alipompigia simu wakasema wapatane, na akapatana kiukweli, akampa mzigo na kwa sababu hakukuwa na issue yote, walisalimiana tu, jamaa yuko fresh, yuko poa, mume wako amenipa huu mzigo, ameniambia nije nikupe. Basi msichana maskini akarudi kwake nyumbani na mvulana pia akaendelea na stori zake, lakini kwa sababu huyu jamaa akona namba zake, huyu msichana alibidi aanze kumsalimia salimia ile vipi, ujambo, una neno, mtoto hana neno, ni mzima. So huyu msichana akaona kama, unajua wasichana ni wajanja in a way that wakijua huyu mvulana target yake ni hivi na hivi, wao yashtukizia haraka sana msichana. Msichana ako na uwezo wa kukusoma wewe kama mwanaume, ajue kabisa huyu anitaka kimapenzi. So msichana alipogundua kwamba huyu jamaa hizi salamu zake za mara kwa mara si njema, ikabidi akamvutia bwanake ambaye yuko Qatar, akamwambia mbona rafiki yako siku hizi tukompe namba yake basi salamu haziishi, salamu alaikum kila asubuhi, hiyo ya kwamba mi si jambo, sijui naendeleaje, sijui mtoto ana neno, sijui mara nimekula, mara sijui niko salama, mara sijui nakuonaje wewe, wanichukulia vizuri, maswala ambayo haeleweki. Kwani ni vipi umemtuma ili aje nichunguze, ama kuna kitu fulani ambacho kinaendelea ambacho mimi sijui? Kama mkeo niambie mume wangu. So jamaa alishtuka ile kushtuka, kwa sababu alicheki huyu jamaa, hata kama tuna mazoeano, lakini mazoeano yetu ni ya kazini na ni kutaniana tu, lakini hatuna mazoeano yoyote ya kuhusiana kwamba ati tunahusiana kifamily ama sijui ati ni cousin brother sijui nini, hatuna undugu huo, japo yeye tumezoeana tu kazini. Lakini hichi kisa cha kwamba imefika mpaka sasa aanze kumuuliza mke wangu amekula nini, sijui mke wangu ameshindaje, sijui mtoto wangu anaendeleaje, na yeye yuko Kenya na mke wangu yuko Kenya na mimi niko huku kando, na mimi na target kwenda zangu nyumbani mwezi wa nane. So ni kitu ambacho jamaa kilimpa kisunzi yani, na kwa sababu huyu msichana ama huyu mke wake alimwambia kwamba mimi sitaki kugombanisha na rafiki yako, lakini vile ambavyo rafiki yako yaja ama vile ambavyo rafiki yako yani text kila wakati yanipa shaka ama yanipa mashaka mimi ya kujiuliza maswali mengi, ni kitu gani ambacho kinaendelea. Na mpaka sasa hii nashuku kambe kama wewe mme wangu nikambe kama umemtuma ili aje anijaribu kama mimi niko rahisi ama yani Kitu kama hiyo. So mume wake akamhakikishia mke wake kwamba mimi sijamtuma chochote wala sijamtuma upumbavu, wala mimi siwezi nikafanya upumbavu wa kumtuma rafiki yangu ili aje amtest mke wangu kama ni easy go ama ni konki, yani kitu kama hicho. So msichana akajaribu naye pia akasema, msichana upande wake naye pia akasema mume wangu niachie. Sasa yeye kwa sababu yanijaribu mimi, acha mimi naye nimjaribu, nimjue tike, yani nijue yeye ana nia gani kwangu, nijue kweli ni mapenzi ananitaka kutoka kwangu ama ni ule upendo wa kuwa yapenda mke wa rafiki yake, yataka anijulie hali, kitu kama hiyo. So msichana aliendelea kumjibu kwa bila mashaka yote, niko salama, niko fresh na nini. Ikafika time mpaka huyu jamaa ambaye rafiki yake yuko Qatar, ambaye yuko kule Kenya, akaanza kumwalika dina huyu msichana ambaye yuko nyumbani. Akaanza kumwambia don't you mind, leo twende zetu sijui Pirates, sijui leo twende zetu beach, twende sijui tukanini na nini, rafiki yangu ameniambia mimi wewe ni mtu mzuri, sina shida. Msichana akajua kabisa target ya huyu mvulana ni hivi na hivi na hivi. So akamwambia fine, sina shida, nitakuja na mtoto wangu kama ni dini. Akamwambia si mtoto unaweza ukamwacha tu ukaja bila mtoto, hakuna shida yoyote. There's nothing going to happen, you just come. Msichana akajua kabisa hapa kuna noma. So msichana akaamua naye pia aende, na akamwambia mume wake huko Qatar, akamwambia rafiki yako ameniambia niende maskani fulani na fulani nionane, na najua kabisa rafiki yako yanitaka kimapenzi na mimi sitakubali, lakini acha nikakuhakikishia kwamba rafiki yako ni mpumbavu, kwa sababu huyu jamaa ambaye yuko Qatar alikuwa ya insist ya kwamba rafiki yake aweza akafanyia ujinga, na alikuwa yeye yamwaminia mke wake kiukweli, yamshuku mke wake, yani hamwamini mke wake, lakini rafiki yake yamwamini zaidi. So the thing hapa ni mbili. Huyu jamaa ambaye yuko Qatar alikuwa hamwamini mke wake, lakini anamwamini rafiki yake, na mke wake naye pia akamuonyesha kwamba mimi nitakuonyesha jinsi gani rafiki yako wewe ni muovu juu yako, juu yangu mimi kama mke wako, na rafiki yako hana nia njema na wewe na sio rafiki mzuri. So msichana ambaye ni mke wa huyu jamaa ambaye yuko Qatar akaamua kuenda kwenye ile dina ambayo alikuwa ameitwa, na kiukweli kabisa ilifika time mpaka msichana akaona kwenye hii dina, hii place ambayo nimewekwa mimi, nikishaingia pale pia mimi nitapata na majaribio fulani ambayo labda ataweza kanifikisha mahali nikakataa ule mwito ambao nimeitwa pale, kwa sababu nimejua wazi kabisa kilichofanya mpaka mimi nikaitwa pale hakuna kitu kingine isipokuwa ni mapenzi peke yake. So msichana alipofika pale mahali ambapo aliitwa ilikuwa ni club, na akakataa kuingia kwenye ile club. Akamwambia mimi nilidhani unaniita mahali ambapo ni park, ni mahali ambapo ni nje, tuketi tuzungumze masuala ya kwamba unanielezea vitu fulani fulani, lakini masuala ya club, mimi siingii club, mimi sikunywi pombe, na mimi club toka nizaliwe sijaingia club, so siwezi nikaingia club. Rafiki yangu mimi nakuomba, si dharau wala si nini, lakini siwezi nikaingia hapo mahali ambapo umeniita, not unless siku nyingine ukiniita mahali ambapo ni open, mimi nitakuja. So huyu mke akarudi zake nyumbani na akamwambia mume wake ambaye Qatar, rafiki yako ameniita twende tukaonane naye kwa sababu ya dina, na pale maskani aliponitia ilikuwa ni night club na sikuweza kuingia kwa sababu sikutaka temptation zozote na sikutaka mtu yote anione, na wakati mimi najulikana humu mtaani, hapa mtaani mimi ni mke wa mtu, sikutaka nionekane nimeingia club ama natoka club na mwanamume mwingine ambaye sio mme wangu halali. So mvulana akawa zile za rafiki yangu amekupeleka club, amekuita club, akamwambia yeah, amenipeleka club na mimi nimekataa kuingia kwenye ile club. Lakini hivyo hivyo huyu mvulana bado akawa haamini, still bado akawa haamini, ako zile za no way, my friend cannot take you to club. Sasa huyu mvulana toka hataki kumuuliza ile rafiki yake kule Kenya, hataki kumuuliza vile vitu, yani nikamwambia kama alikuwa anataka kumjaribu ajue, je, ni kweli ama si kweli. Lakini kwa sababu alikuwa hataki kumuuliza, maana alikuwa anajua kabisa akimuuliza hatajua ukweli halisi ambao utaendelea, na labda akimuuliza yule msichana, yule mvulana atamsingizia huyu mke wake. Lakini aliposikia kwamba rafiki yangu ametaka kumchukua msichana wangu mpaka kutaka kuingia naye club, ndio kitu kilimpa wasiwasi sana. Ikabidi achukue hatua, akampigia simu rafiki yake akamwambia, kwaendaje? Mbona Mama Faith ameniambia kwamba umetaka kumchukua mpaka mwende naye club? Ni Mama Faith ananidanganya ama ni wewe unanidanganya? Niambie reality. Msichana jamaa alikuwa zile za mimi nimpeleke mke wako club, kwani mimi ni mwandawazimu? Wewe Mama Faith anakaa aje na nichukulia aje Mama Faith? Acha kesho nitamfikia Mama Faith, enda kaniambie kitu gani ambacho kimemfanya mpaka kuambie wewe ya kwamba mimi nataka kumpeleka club. Kwa hiyo anataka kutugombanisha mimi na wewe. Huwezi niamini bro, mimi namchukua mke wako vipi naenda naye club? So jamaa akashikwa na wazimu in a way that hajui sasa amwamini mke wake ambaye ni Mama Faith ama amwamini yule rafiki yake ama ameenda kule. Sasa akawa zile za ni nani nitaamini kati ya wawili? Ni rafiki yangu nitaamini ambaye ameniambia hajawahi tamani mke wangu wala Hakuna time amemchukua mke wangu akataka kwenda naye club. Ama nitaamini mke wangu ambaye ameniambia rafiki yangu si mzuri na hana nia njema kwake, na alikuwa akimtumia message fulani ambayo yeye alizishuku zile message ni messages ambazo zinaonyesha wazi kabisa yamtaka kimapenzi, na akanihakikisha kwamba amempeleka ama alikuwa anataka aingie naye club, aspend naye kwa night club. Jamaa akawa ako na wazimu in a way that ni nani aamini kati ya hawa wawili? Kikweli mimi nilimwambia kama mke wako anaweza kuonyesha zile message ambazo mrafiki yako alimtumia ili wakaonane na yeye na afute lile jina ili ile namba pale ionekane na uhakikishie kwamba lile ni rafiki yako, basi ujue hauna rafiki. That's it. Na mke wako sidhani kama anaweza akawa na uwezo wa kukuchomea wewe ama kumchomea rafiki yako akuweke tu ugombani na rafiki yako. Kama kweli mke wako anamtaka rafiki yako alale naye kimapenzi, basi asingekufuata na kukwambia kwamba rafiki yako wewe anamtaka yeye kimapenzi. Angekuwa amecheza kiyeye na akalala naye kimapenzi bila hata kukujulisha. So these are things which are going on. Hizi ni vitu ambavyo vinaendelea na ni vitu vya ukweli ambavyo vinaendelea mpaka leo, watu kutumana na mwisho wa siku yule ambaye umemtuma ndo anaenda geuka mme ama anaenda geuka kidume kule. Ama wewe ni msichana umetuma msichana mwenzako aende kwa mwanamume ama aende kwa mume wako akampelekee vitu, mwisho wa siku yule msichana ama yule mdada ambaye umemtuma unamfanya rafiki ndo anaenda geuka kule anakuwa mke. It's a lesson to be learned from this story na it's a lesson to be learned by everyone ambaye ana hino tabia ya kutumatuma vitu watu, especially kumtuma mtu kwa mpenzi wako ama kwa mke wako ama kwa mme wako.